Baada tu ya kumaliza kushiriki tendo la ndoa, ile mwanamke ananyanyuka, mbegu za mwanaume zinachuruzika, yani zinarudi. Hii inaweza kuwa sababu ya mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni mbegu za mwanaume. Kama mbegu za mwanaume ni nyepesi sana, zinaweza kurudi baada ya kumaliza kushiriki tendo la ndoa. Jambo la pili ni maumbile ya mwanamke. Kama maumbile yake ya mwanamke aidha yamelegea sana au yamekuwa makubwa sana, yanaweza kupelekea zile mbegu zikawa zinamwagika. Na jambo la tatu ni changamoto kwenye mfumo wa uzazi, aidha ni pH ya uke imezidi sana, inapelekea mwanamke anakosa ule ute wa uzazi, au homoni zake hazipo sawa, anakosa ule ute wa uzazi, mbegu zinashindwa kumove kuogelea kwenda kwenye yai, badala yake zinarudi baada ya kumaliza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye mbegu huwa zinamwagika baada ya kumaliza kushiriki tendo, hakikisha mnapata uchunguzi na mwenza wako, aidha mbegu zake zina changamoto au wewe una shida katika mfumo wako wa uzazi, muweze kupata tiba ili mfanikiwe kupata mtoto kwenye ndoa yenu.